The playlist.
And I done told you leo utasikia ngoma tano kali anazokubali OMMY Dimpoz Wajina mpaka 8 kamili mchana kwenye show la Kibabe The Playlist, you already know, eh? Anabonyeza ngoma tano anazokubali na mastori kibao mpaka 8 kamili mchana kupitia 101.1 100.gwala Times FM. E bana, inakuwaje Wajina kama kawa?
Yo, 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 you already know.
Mzuka.
Ah, mwingi sana.
Yes, we got Rockstar 4000 in the house.
Unajua hichi ndo kipindi chenye kiki Jumamosi. Unaachaje sasa kuwa mzuka?
Inakuwaje kwa mfano?
Ah, noma noma sana, noma.
Wakati jana tuna chat kwenye WhatsApp ikabidi ucancel safari yako ya Belgium.
Hatari
Yeah? Ili tuwepo kwenye show la Kibabe The Playlist.
kabisa ndugu yangu.
Mzuka.
Mzuka ndugu yangu. Nipe ripoti.
Mzuka sana. Fresh, nimefurahi kukuona bana. It's good to see you again.
Ah, shukrani sana ndugu yangu, kama unavyojua Times FM hapa ni nyumbani kabisa, na kama unavyojua the playlist, unaachaje kuja kuzibonyeza zile ngoma tano?
Yeah. Yeah.
Unafeli unakuwa.
Yeah, mara hii inabidi waelewe kitu gani ambacho kina happen right now. So you already know I got Wajina kwenye show la Kibabe The Playlist, OMMY Dimpoz anashare list ya ngoma tano alizokubali na mastori kibao. E bana Wajina, first of all kwanza big up and congratulations kwa kuweza kudondoka wino kwenye Rockstar 4000, moja kati ya dili kubwa sana.
Naam.
Nilitaka kufahamu kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka kuweza kudondoka wino na kusign kwenye Rockstar 4000.
Shukrani sana. Kama unavyojua, kama msanii unapotaka kwenda mbele zaidi unahitaji kuwa na strong management, na management ni kitu muhimu zaidi kwa msanii kwa sababu inakujenga na inakusaidia wewe kama msanii kusogea mbele zaidi.
Yeah.
Umeelewa eh? Na ukiangalia kwa muda mrefu nilikuwa sina management na nini, kwa hiyo hiyo ndio ilionipelekea zaidi kusign Rockstar.
Yeah.
Yeah. Kwa ajili ya career yangu.
Haki. So wakati umesign na Rockstar 4000, najua pia nawe una lebo yako.
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo PKP haviwezi kuvifanya wakati kwenye Rockstar unaweza ukavipata?
Nachoweza kusema kwamba kuna vitu vingi sana, kwa sababu ukiangalia lebo yangu mimi ndogo, na ndio kwanza wasanii ni mimi na Nedi, umeelewa?
Nedi. Yeah. Yeah.
Lebo yangu ni ndogo, kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu wa kusign na lebo kubwa Rockstar ambayo inafanya kazi na wasanii mbalimbali wa Afrika, kwa sababu hiyo peke yake inakufanya unaweza sasa kupenya sehemu ambazo mimi nilikuwa siwezi kufika.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kuna mambo mengi, kuna mambo ya mikataba na nini na nini. Sitakiwi kila kitu niwe najifanyia mwenyewe. Na napenda kutoa mfano huu kurudia mara kwa mara kwa kusema kwamba sio mimi tu, dunia nzima unaona DJ Khaled ana We Are The Best, lakini pia yuko under Roc Nation.
Yeah.
Umeelewa? Sio kwamba alikuwa hajitoshelezi na lebo yake, lakini alikuwa anajua kwamba anafanya nini. Ukiangalia Drake ana lebo yake, lakini yuko chini ya Young Money.
Young man, yeah. Ana OVO.
Ana OVO, umeelewa bwana?
Yeah. Yeah.
Ukiangalia mifano iko mingi sana ambayo ya wasanii. Umeelewa? Kuna wasanii kama hivi unavyosema kama Wizkid ana Starboy lakini yuko chini ya Disturbing London.
Disturbing London kwa kina Tinie Tempah.
Kwa kina Tinie Tempah, umeelewa?
At the same time EM Easy.
Ehe, umeelewa?
At the same time again Convict Music.
Unanielewa sijui.
At the same time aliwahi kusign Sony.
Sony, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni hivyo, ni vitu ambavyo msanii lazima uvijue.
Yeah.
Kwa hiyo naamini unapokuwa ndani ya Rockstar pengine pia zitatokea deal kubwa zaidi ya hizo, kwa sababu wao wana wigo mpana zaidi.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni kitu muhimu zaidi kwa my career.
Okay, mkataba ni wa muda gani?
Ni wa miaka 3, lakini kuna ile review ya kila mwaka kuangalia hapa tunaendaje na nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni mkataba fresh kabisa.
I like that. Mchongo ulikuwaje Dimpoz?
Yeah.
Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka umedondoka wino kwenye Rockstar 4000, au ni kwa sababu ya ushikaji wako wa karibu sana na Alikiba ambaye naye sasa hivi ni mmoja wa wamiliki wa Rockstar 4000?
Kiukweli kabisa hiyo nayo imechangia kwa kiasi kikubwa, naweza kusema imechangia sana kwa mimi ukaribu wangu na Ali, kwa sababu yeye ni mtu wa kwanza pia aliniconvince na nini kufanya kazi na Rockstar, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hicho kitu pia kilichangia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ukaribu wetu ulisababisha mimi kufanya, yeye aliniambia bwana, kama vipi tufanye kazi na Rockstar na nini, lakini pia vile vile ukaribu wangu na management yake pia umechangia.
So ilikuwa ni Alikiba ndo ambaye alikwambia? Oh, okay.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Moja kati ya kitu kikubwa ambacho nimekwambia ni kusign pia huo mchongo, kwa sababu Rockstar imekuwepo kwa muda mrefu sana na imefanya vitu vikubwa sana. Inanikumbusha long time wakati Alikiba yuko na R. Kelly kwenye 18, Rockstar pia walikuwepo since then.
Yeah.
So ni kitu kimoja kikubwa sana. Kwa hiyo plan zako za PKP zinakaaje kwenda mbele pamoja na Rockstar?
Of course, kama unavyojua na mimi na deni kwa Nedi lazima liende mbele. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Mimi Rockstar wana deni na mimi na deni na Nedi na lebo yangu pia.
Yeah.
Kwa hiyo yote hayo tumeyakusanya pamoja.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Yes.
Now that umesign na Rockstar 4000, kwa muda mrefu sana game plan yako imekuwa ni unatoa ngoma moja, alafu kama unakausha hivi, inakuchukua muda mrefu sana kuja kutoa mikono mingine and stuff like that. Kwa kusign na Rock, yeah.
No, sasa hivi itakuwa tofauti kidogo.
So sasa hivi game plan itabadilika, hilo lilikuwa swali langu.
Game plan lazima ibadilike of course, na mikono back to back, na tumejipanga.
So kutakuwa kuna mikono ya back to back.
Nafikiri mkono unaofuata Mungu akijali utakuwa ni kolabo pia kubwa. Kwa hiyo ni watu tu wajiandae, watu wajiandae.
Kolabo kubwa ndani ya Afrika, ndani ya Bongo, nje ya Afrika.
Of course ndani ya Afrika, of course ndani ya Afrika bado tunaendelea kujitangaza Afrika zaidi.
Au ndo ile ambayo long time uliwahi?
Kwa hiyo itakuwa collab ndani ya Afrika, lakini kikubwa zaidi I'm a rockstar, you know, I have this t-shirt, man.
Okay. I like that.
Yeah, PKP Rockstar.
Rockstar. PKP Rockstar, I like that. Bling bling gold fulani hivi za kinyama. Long time ago uliwahi kusafiri kwenda mpaka Nigeria, ukakutana na Davido, ukakutana na Wizkid. Unanielewa? Hiyo ilikuwa ni long time. Ndo this time hizo vitu zinakuja zina happen au ni aje?
Long time. Inshallah Mungu akijalia, kuna wasanii unajua Afrika wengi sana sasa hivi wakubwa na wanafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na imani kwa hichi ambacho nachokifikiria, mimi waga na kitu kimoja na natamanigi kufanya kazi na mtu ambaye na chemistry naye. Sifanyi tu kazi na mtu, inawezekana mtu ana jina kubwa lakini najiuliza nitaimba naye nini. So lazima niimbe na mtu ambaye kutakuwa na chemistry, mtatengeneza kitu kizuri.
Yeah.
Hicho ndo kitu muhimu nachokiangalia mimi. Siangalii kwamba nimepata labda opportunity. Inawezekana nikipata opportunity labda kufanya na msanii fulani, lakini nikasema no, msanii huyu inawezekana akifanya na fulani itakuwa nzuri zaidi.
Oh yeah.
Kwa hiyo hicho ndo naangalia. Sitaki kufanya kazi kwa tamaa kwa sababu nimepata hiyo opportunity nifanye. Matokeo yake unafanya kazi na msanii mkubwa, mnatengeneza nyimbo mbovu, inaonekana jamaa vipi sasa?
Hajasogea wala nini?
Mbona collab yake haijamsaidia chochote? Kwa hiyo kuna mambo kama hayo, lazima uangalie vitu kama hivi.
Yeah. Okay, na ile ya Oskido wa South Africa, yule jamani mkubwa sana. Na yenyewe imekuwaje? Imechukua muda mrefu pia.
Oskido uzuri ilikuwa ni project ambayo ilikuwa ni yake mwenyewe kwenye album.
Okay.
Na ndio maana kitu nilichokuwa nakwambia, ukiangalia zamani ni kuwa na hustle mimi mwenyewe.
Yes.
Naenda mwenyewe front na nini. Hata Oskido naye unajua ana management. Umeniona?
Alafu nina swali kuhusiana na hizo hustle. But
Umeona? Kwa hiyo una hustle, unaingia tu mwenyewe na nini na nini, lakini ukiwa na management inakusaidia kwenye mambo mengi. Umeelewa? Kwa sababu sometime unaweza ukajikuta unaweza ukaingia kwenye agreement ambazo hukutakiwa kusign.
Inarahisisha.
Umeelewa? Kwa hiyo wao kwa kutokana na uzoefu na nini wanaweza kukushauri hichi ni cha kufanya, hichi sio cha kufanya. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu sana kama msanii unatakiwa kuyatizama sana sana.
Oh yeah. Was it a dream come true kusign na Rockstar 4000? Like ilikuwa ni dream yako, unaona like sasa kwenye game nimekuwepo kwa muda, nimekuwa na PKP, nimefanya hustle zangu mwenyewe, nimepata awards ki Dimpoz mimi mwenyewe na washikaji wawili watatu tu ambao wamenisaidia.
Yeah.
This time umedondoka wino na Rockstar 4000, imekuwa ni dream come true.
Naweza pia kusema ya ni dream come true kwa sababu Rockstar ni biggest label. Alafu pia vile vile kama unavyosema una hustle mwenyewe, lakini sasa hivi umepata watu, kuna watu ambao watakuwa wanakutizama.
Yeah.
Sasa hivi nikiamka nakumbushwa Ommy kuna interview nini na nini, umeona?
Yeah.
Kuna mambo mengi yanaenda kiprofession. Mimi mwenyewe tu nimeambiwa bwana, Jumamosi lazima udondoke kwenye playlist. Lakini zamani ilikuwa oe Ommy, mbona upokee simu babu? Lakini ni Ommy this time umepata simu kutoka Rockstar.
Oh yeah. Ya kibabe sana.
Ya kibabe bwana Ommy, vipi bwana sababisha interview. Lakini sio kwamba nimemdharau Ommy, no, nimefuata utaratibu.
Yeah.
Lakini kuna mambo mengine pia nitakufuata mimi mwenyewe, bwana Ommy, kuna swala hili na hili na hili, tunafanyaje mwanangu?
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengi.
Yeah, I like that. Yeah.
Mahusiano yangu mimi na wewe hayawezi kuvunjika, lakini pia na wewe mwenyewe uko proud, unaona Ommy saizi ana watu fulani mpaka wamejitafuta, umeelewa?
Kasogea.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kuna advantage nyingi sana.
Kasogea. I like that. Na unaendelea pia kuinspire young generations. Ni kitu kikubwa, ni step kubwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Okay. Right about now una drop ngoma gani ya kwanza kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini, then mastori kibao yaendelee. Boys and girls, ladies and gentlemen, nipo na OMMY Dimpoz, so kama una swali, una comment, unaweza ka drop kwenye 0762812406, Instagram, Facebook na Twitter @lilommy, at Times FM TZ, @OMMYDimpoz.
Dada.
You already know.
Kwa sasa hivi kwa kuanza tutaanza na mama yetu.
Yeah.
Umeelewa bwana?
Yeah.
Mama yetu ambaye tunampenda, tunamuheshimu na pia vile vile amekuwa kwa muda mrefu kwenye game na nikawa anasema ameamka tena. Umeelewa bwana? Kiukweli nyimbo yake mimi imeniingia sana. Umeelewa?
Yeah.
Katika nyimbo ambazo nazisikiliza kipindi cha hapa karibuni, basi mojawapo ni nyimbo ya mamangu Saida Karoli.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo nachoweza kusema hii ngoma yake mpya Rugambo.
Orugambo.
Orugambo.
Yeah.
Wakora waitu ndugu zangu wa haya, kama mnaniangalia mimi natoa zawadi kwa mama yangu kunifungulia tano zangu. Tano ya kwanza nampa mama.
Oh yeah.
Menerewa.
Yeah, you already know.
Bwana. Tupige bwana.
Yeah, come on, come on, come on, come on, come on. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist, nipo na Waji na OMMY Dimpoz. Kisha bonyeza ngoma ya Saida Karoli, Orugambo, bado ngoma zingine nne, ni ngoma gani na kwa nini mpaka 8 kamili mchana kwenye show la Kibabe The Playlist, you already know.
Yeah.
E bana Dimpoz, tumeshaongelea kuhusiana na kusaini Rockstar 4000, mchongo wako na Alikiba na nini. Wakati unaingia kwenye game, Alikiba alikuintroduce na ngoma yako 99, alafu baadaye mkaja mkarenew tena visa kwenye Kajiandae, na ukaribu wako na Alikiba umekuwa unaendelea mara kwa mara mpaka leo hii umedondoka wino na Rockstar 4000.
Yeah.
Ni step kubwa, lakini watu wanakuona like kama vile umekutana na Alikiba hapa juu tu, sawa.
Kabisa.
Nataka utuchane a little bit kuhusiana na ushikaji wako na Alikiba way back mpaka hapa leo mlipofika.
Najua mi nafikiri tunaelewana sana. Mimi kitu kimoja nachoweza kusema kwamba mimi naweza kuishi na kila mtu. Umeelewa eh?
Yeah.
Nafikiri kuna mwingine labda anaweza akaniona kwenye social media akahisi pengine Ommy ni mtu wa aina fulani na aina fulani, lakini kikawaida mi ni mtu wa kawaida ambaye naweza kuishi na kila mtu. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo pia inanisaidia. Afu mimi ni mtu mcheshi ambaye tunaweza tukapiga story na nini ukafurahia. Kwa hiyo mara nyingi tukikutana na Ali tunaweza kuongea hata masaa 10.
Eh bana.
Umeelewa? Story mtatoa hii, mtaweka hii, mtafanya nini. Kwa hiyo mnajikuta kwamba hata mtu umeondoka atakumisi na nini na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinachangia watu kwa karibu.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mimi nafikiria tangia Ommy tumejuana mimi na wewe since umenijua naleta nyimbo yangu ya kwanza.
Yeah.
Sidhani kama hata kuna siku moja uliwahi kulalamika kusema Ommy kazingua au Ommy hivi. I don't know, mi binadamu inawezekana
Yeah. Yeah. Kwangu mimi haijawahi kunitokea.
na mapungufu yangu, umeelewa?
Yeah. Kwangu mimi haijawahi kunitokea.
Lakini mimi huwa najaribu sana kutunza mahusiano, lakini kama ikitokea mambo pengine mimi na wewe havijaenda sawa, basi namwachia Mungu, mambo mengine yaendelee.
Yeah. Na story ya wewe kukutana na Alikiba mpaka mkafanya 99 na nini ilikuwaje?
Yeah. Ali, mimi nilikuwa naimba top band kwa TID, na Ali alikuwa pia ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kuja pale kutembea kwenye bendi yetu.
Yes.
Nakumbuka tukaga tunapigaga zamani Masai Club pale, tulikuwa tunapiga Bill Canners sehemu mbalimbali tu kwenye gig zetu zile.
Yeah.
Kwa hiyo Ali naye alikuwa siku nyingine, kwa sababu na washikaji zake wale wa Kariakoo, anakuja kututembelea na nini. So pale ndo tulipoanza kujuana. Kwa hiyo naye mwenyewe akawa nikitoka kuimba zile nyimbo za kopi, anambia Ommy, mwanangu unaimba vizuri sana, Mungu atakusaidia, ipo siku nawe utatoka na nini. So baada ya pale nikaanza kutengeneza ngoma zangu mwenyewe taratibu taratibu. Nakumbuka nilitengeneza ngoma ya kwanza inaitwa Mshenga.
Mshenga.
Maana hiyo nyimbo hata kuimba saizi naona haya. Nilitengeneza kwa Dully Sykes.
Yeah.
So Dully Sykes akaniambia, bwana, Mimi kuna mtu wangu ananifanyaga mixing anaitwa KGT.
Yeah, KGT.
KGT ndo amefanya mixing ya Shikide. So wewe nenda kwa KGT nyimbo akakufanyia mixing.
Mhm.
So kufika kule kwa KGT, KGT naye akapenda ile inavyofuatilia mixing yangu pale, nimemlipa ni, lakini wakati nafuatilia fuatilia akani offer nyimbo moja.
Mm. Yeah.
Alivyoni offer mimi ndo nikaenda nikatengeneza na Inai. Kwa hiyo nikaiacha kama demo.
Yeah.
So nikajaga kumuomba Ali, nakumbuka kipindi kile amerudi kutoka kwenye mambo ya 180.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikamwomba, bwana bro, naomba tufanye ngoma na nini. Umeona, akaniambia basi poa, haina noma. Kwa hiyo alivyokuja studio tulienda kwenda kutengeneza kitu kipya. KGT akaniuliza, bwana mbona ile nyimbo hauimalizii? Ali akasema, kwani una nyimbo usha kurekodi?
Ya mshenga sasa. Mm.
Kuna nyimbo hapa nilimrekodia. Nisikie. Kuisikia na inaye akasema hii mimi ndo nataka kufanya hii.
Yeah.
Kwa hiyo ndo akapiga chorus nini, akanirekebisha sehemu nyingine, bwana hapa imba hivi nini, ndo tukazaa na Inai.
Okay, I like that.
Yeah.
Kuna time fulani ulishawahi kuniambia ndoto yako kubwa wakati upo mdogo zile ulikuwa ni kwenda Ulaya, yani kuishi Ulaya. Sawa. Sasa hivi unaenda kama
Nafikiri zinakuwaga ndoto za vijana wengi.
Yeah, sasa hivi
Manake utasikia ndoto kwenda Ulaya au utasikia kuwa pilot. Hata nilikuwa naangalia interview moja Victor Wanyama, hizo ulivyokuwa mdogo ulikuwa unataka kuwa nani? Akasema nitaka kuwa pilot.
yeah.
Nikakumbuka kila mtu akiwa mdogo anatakaga kuwa pilot.
Yeah, sasa hivi unaenda Ulaya kama vile unaenda tu Mlimani City, like una fly, unachana anga South Africa, Dubai, State, maeneo kibao, sawa.
Nashukuru Mungu.
Unatamani bado kwenda mbele.
Because sasa hivi tushatengeneza network kubwa nje, pia kuna mafans wetu, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo imeshakuwa part of our lives kwamba kuna mashabiki wengine kule na nini, unakutana na watu wapya, mnatengeneza channels mpya.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri panapo majaliwa na uzima, hiyo itakuwa ni sehemu ya maisha kwamba ukiwa free unaenda, lakini kama unavyojua mi ni Mtanzania, Bongo nyumbani, na mi nakupenda Tanzania kuliko sehemu yote, hata niende wapi, lakini nyumbani ni nyumbani, of course.
Yeah. Nyumbani ni nyumbani. I like that. Sasa katika hizo safari ambazo unasafiri nini, mara huku mara kule, inazua tena maswali mengine like Dimpoz siku hizi, yani yeye ni mtu wa anga tu, anachana mawingu, anachana nini. Safari ni nyingi sana, alafu mziki ni kama vile watu hawaoni shows, hawaoni michongo mikubwa ambayo unaipata kwenye mziki, au labda kuna show fulani hivi umepiga imekupa pesa nini. Jeuri hiyo ya safari zote hizo na maisha ya kifahari inatokana na nini?
Mi siwezi kwanza kusema kama naishi maisha ya kifahari. Unajua, nafikiri watu wanajaji through pictures kwenye Instagram.
Mhm.
Wanasema kuna watu unajua wanaishi Instagram life.
Yeah, yani unaonekana huko na mahelikopta huko Dubai, huko na ngamia, huko kwenye zile pyramids, sijui nini.
Yani ya mfano nilitoa mfano mmoja, niliongelea hilo swala nikasema mfano kama Dubai.
Yeah.
Mimi nilivyofika Dubai niliweka hashtag neno hello Dubai.
Mhm.
Maana kama yani kama nije Tanzania au niende Serengeti niseme hello Serengeti au hello Zanzibar.
Yeah. Mhm.
Umeelewa? Na hiyo ni mnapendaga sometime. Naweza nikaenda Zanzibar nikasema Zanzibar what's up? What's good?
Aha.
Umeelewa?
Kwamba I'm in town.
Kwamba I'm in town. Umeelewa?
Umeona Mnyamwezi nipo?
Niko mjini, umeelewa?
Eh. Yeah.
Let's link up. So unajua zile. So nikasema hello Dubai.
Yeah.
So nilivyosema hello Dubai, kumbe kwa sababu Dubai ni nchi ambayo ina kipato chake kikubwa pia kinaingiza ni kwenye through utalii.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo bodi ya utalii Dubai Tourism ina tabia inaangalia kwenye hashtag zile za Dubai, my Dubai, hello Dubai, wanaangalia nani ambao wametag labda kwa siku ya leo.
Mm.
So katika kufuatilia zile tag wakaona tag yangu, maana ile hiyo picha inafikiri ilikuwa ina likes kama 15,000 hivi na comment comment nini.
Mhm. Yeah.
So wenyewe yani wakajiuliza huyu ni nani, mbona kama ana manake kuna zile ukiweka kwenye hashtag kuna zile top trend kwamba picha zina like nyingi.
Mbona ana trend? Eh, mbona kama ana trend hivi? Eh.
So kuangalia pale wakanifungua, nafikiri wakaona kwamba huyu mbona tena tunaona na blue tick hapa, inawezekana ni celebrity. So wenyewe wakafuatilia wakaingia. So unajua ukishaliona jina unaweza kuligoogle. Of course ukigoogle utaona OMMY Dimpoz from Tanzania na nini na nini.
Yeah.
So kwenye bio yangu ile ya Instagram kuna email. So mimi nikapokea email.
Mm. Mhm.
Nafikiri tatizo niko kwenye Insta live, kwa hiyo siwezi kukusomea ile email hapo.
Yeah.
Lakini email Inasema, "Hey homie Dimpoz, welcome to Dubai, we see you, you are here, blah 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 nini." Kwa hiyo wakani offer complimentaries ya kutembelea kwenye vivutio vyote vya utalii, na mimi wakasema okay, hiyo offer inaambatana na nini, kuna mkwanja kidogo na nini ya.
Okay.
Kwa hiyo tukadiscuss, wakasema yes, tukakubaliana. Nikamwambia okay, niko na watu wangu, siko mwenyewe. Wakasema okay, it's fine. Kwa hiyo wakanipangia vingine nilishindwa hata kuvifanya, vilikuwa vitu vingi, wana sehemu nyingi sana za utalii, umeona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaenda kwenye ile desert kutembelea kule mambo ya ngamia yale, sijui kwenye safari desert, wakanipatia gari ya kwenda kila sehemu nayotaka.
Yeah.
Aya, nilitakiwa kwenda hata kwenye rali, maanake sasa watu wangeniona nimeenda kwenye yale mambo ya magari mashindano, na wangeona maferali na nini, ndio ingekuwa da, huyu jamaa katoa wapi utajiri? Umeona? Kumbe la ukiangalia na hata sasa hivi ukichunguza utaona nani zangu zote zilikuwa zimeandikwa Hello Dubai.
Zile post zile.
Posti zangu utaona zimeandika visit Dubai hashtag au my Dubai.
Ilikuwa ni, yeah. Ilikuwa ni part of the deal. Ni sehemu.
Part of the, yani hilo ilikuwa ni lazima niweke hiyo hashtag. Na nataka nikwambie, nenda kwenye bank, kwenye page ya Banki W utaona hicho kitu akiwa Dubai anaposti hello Dubai au my Dubai au visit Dubai.
Yeah. Jamaa amekulipa kama dola ngapi?
Nenda kwenye Anton Joshua yule mpiga ngumi.
So banki naye na mchongo na Anton.
Umeelewa?
Yeah.
Yeah, hiyo mchongo. Kwa hiyo mimi niliupata mchongo.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo zile wewe unajua kufanya helicopter ride, kutembea na helicopter juu Dubai, it's not a joke, it's not, sio kitu kwamba ni kitu tu nani, unaweza ukatajiwa hapo hela ukashangaa mzee ukaambia bwana gharama hiyo unaweza kupiga chupa.
Yeah. It's not a joke. Sio kitu ya kitoto. Hatari. Jamaa alikulipa kama dola ngapi hivi?
Sasa hiyo siri ya Rockstar.
Asa by then kwani Rockstar alikuwa amesha sign now?
Ndio nishasaini nao sasa inabidi.
Dimpoz ananikimbia. But apart from that, sawa, inaweza ikawa ni mchongo au wherever there is. Ukiachana na hiyo mchongo ya Dubai and stuff like that, hata life tu ambayo unayoishi, like mjengo ule, unanielewa, zile coach za gold pale, TV moja ya kibabe sana ya Samsung inchi kama 50, 60, 70 hivi, unanielewa, curve fulani hivi ya kinyama, alafu by the beach pembeni ya fukwe, gorofani juu, Mnyamwezi unapanda na elevator, yani life fulani hivi ya kinyamwezi sana, ya kifahari sana, unanielewa, sneakers za kibabe, miguu kama iko 200 hivi, unanisoma, yani ni life fulani hivi ambayo ya kinyama sana.
Mi nafikiria vitu vingine ni kujipanga tu. Umeelewa? Kujipanga tu wewe kama msanii, kuna mambo mengi ukijipanga vizuri na una jina na unatumia jina lako vizuri, unaishi na watu vizuri, opportunities ziko nyingi sana.
Yeah, lakini what, yeah.
Umeelewa? Lazima ujitambue kwamba ipo siku sauti itakauka hii.
Yeah.
Pengine unaweza ukaamka sauti haiko, unaishi vipi?
Yeah.
Umeelewa? Usije ukalaumu watu. Utaambiwa kutumia jina lako vizuri, ukufanya mambo yako vizuri.
Ule mjengo uko
Kwa hiyo mimi vitu vingine sipendi kuvizungumzia sana because kuna mambo mengi.
Ule mjengo uko pande za Masaki, eh?
No, mimi si wala sikai Masaki bro. Mimi nakaa zangu Mikocheni tu hapo.
Mikocheni, hatari sana. Fukwe fulani hivi pembeni nini? Gorofa ya ngapi ile?
Kwani huku Mikocheni kuna bahari?
Gorofa ya ngapi hivi nini?
Ommy, tuendelee bwana.
Yeah. Watu wanahisi kama michongo hiyo pengine labda inatokana na ukaribu wako na washikaji wa GSM, ni kama vile labda sijui ni balozi au una play part gani na washikaji, na ndio maana mziki ni kama upo tu kwa sababu we upo
No, mi naweza kusema kwa au ni apart from kwamba ni watu wangu labda wa karibu na nini, lakini mimi pale ni kama balozi, naweza kusema balozi wa kudumu
balozi wa kudumu.
kwenye bidhaa, na nisimona nifanya kuna tangazo lile la godoro.
Yeah.
Sometime ukitembea kwenye page yangu utaona na post vitu vingi
Na ulivorudi hivi niliona mlikuwa mnatembelea sijui Nyama City, something like that.
huko kwenye mambo ya watoto yatima na nini, umeelewa?
Zile mnapeleka huko sadaka nini?
Sadaka na nini. Kwa hiyo vitu vingi tunafanya because ni watu ambao wanafanya vitu positive, ukiacha mbali ni wafanya biashara na nini, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo stuff like that.
Okay, sawa. Boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the baddest boy Omary Tambwe aka Lilommy. Nipo na Waji na OMMY Dimpoz kwenye show la Kibabe the Playlist. Anabonyeza ngoma tano unazokubali na mastori kibao mpaka 8 kamili mchana.
Tambwe.
Yes, back again kwenye show la Kibabe The Playlist, nipo na OMMY Dimpoz mpaka 8 kamili mchana. You already know. Mastori kibao kama kawa. Tucheki kwenye Instagram, Facebook na Twitter at lilommy, at OMMY Dimpoz, at Times FM TZ. You already know. E bana Dimpoz, kuna time fulani hivi ulikuja na mavazi na brand yako ya PKP, ukasema pia una plan labda uje utaingiza sokoni and stuff like that, lakini then hizo vitu kama hazija happen.
Yo.
Kitu gani ambacho kinaendelea so far?
Nachoweza kusema nilijaribu kufanya utafiti, nikagundua unaweza ukatumia nguvu nyingi sana kutangaza mavazi na nini, sio kitu kibaya kwa sababu unatafuta njia nyingine ya kujiongezea kipato na nini, lakini inakuwa kama unawatangazia watu, unamtangazia mtu ambaye unajua sisi hatufanyi biashara kama wale wafanya biashara wengine, umeelewa, ambao wafanya biashara wakubwa na nini.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta mtu wewe unapiga kelele, bwana nunueni nguo zangu labda hivi na hivi, unaonyesha umetengeneza logo kali, good quality ya bidhaa yako na nini, lakini kuna mtu mwingine kwa sababu ana mtaji mkubwa anaweza kwenda China akatengeneza hata container nzima. Unashangaa yani wewe wakati unauza Dar es Salaam vitu vyako tayari vina mashabiki zako wa Burundi wanavivaa. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia hiyo kwanza, challenge yangu kubwa, napambana vipi na pirate, umeelewa? Napambana vipi na watu ambao hao wanaotumia kama ganda la ndizi wakati sisi tunapiga kelele, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo challenge ambayo kubwa nilikuwa najaribu kuangalia naweza kufanyaje, ili nitakapoamua sasa natia bidhaa yangu yoyote sokoni, kwanza iwe affordable, ili mtu ambaye shabiki yangu hata yule ambaye ana maisha hali ya chini aweze pengine kuinunua hiyo bidhaa, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Lakini pia vile vile kuhakikisha basi hata kama naibiwa, lakini bado kuna faida ambayo naweza kusema nilitengeneza product hii ikanilipa, umeelewa? Kwa hiyo hivyo ndo vitu vikubwa ambavyo vilifanya kidogo nisitishe, lakini bado na vitu vingi navyofikiria kichwani ambavyo vya kufanya kwa upande wa biashara.
Yeah.
Na biashara unajua inataka uzoefu na lazima uwe na muongozo, pengine kuwa partnership na wafanyabiashara, because mimi kazi yangu tangia nimeanza ni mziki, sijawahi kuwa mfanyabiashara.
Yeah.
Na usijidanganye hata siku moja kama hujawahi kufanya biashara ukawa mfanyabiashara. Biashara pia nao ni kipaji kama wewe unavyoimba. Kwa hiyo lazima ushirikiane na watu ambao wanajua biashara, wanajua kumarket, wanajua kwamba kitu gani tukikiingiza sokoni ni dili.
Yeah. Sokoni na jinsi ya kusimamia pia.
Umeelewa? Mimi sitaki kufanya biashara kama sifa tu ili mradi nionekane nafanya biashara. Kwa hiyo nitakapotaka kufanya biashara, kwanza hivyo vitu lazima nijue. Au mtu atakapoona kuna umuhimu wa kumtumia Ommy kusukuma brand yangu katika kibiashara, basi nitajua kwa mimi nitapiga kelele, lakini bado hii biashara itaenda vile inavyotakikana.
Yeah.
Yaani sitaki ile nguvu ya soda niishie njiani. Sitaki kukurupuka au sitaki kufanya kitu fulani kwa sababu unaona kinawezekanika kufanyika.
Yeah.
Unaweza kinawezekanika lakini sio right time. Kwa hiyo mambo kama
Okay, nachofahamu ni kwamba kuna operation inabidi ufanye kwenye call, sauti and stuff like that. Na ni kinda scary kama inaogopesha fulani hivi nini.
haya. No, sio sauti actually. Tangia zamani nilikuwa sijui. Unajua unaenda hospitali sometime doctor anakuambia hivi, nilikuwa na tatizo la gesi. Kwa hiyo gesi ikasababisha hii sehemu yangu ya kwenye mfumo wa chakula hapa kama pakaungua pakavimba.
Du, pole.
Kwa hiyo inatakiwa ni kwenda kupatanua.
Aha.
Yeah, kwa hiyo nafikiri panatakiwa tu kutanuliwa hivi kidogo ili niweze kuwa na meza chakula kama zamani. Sasa mwanzo niliwauliza haitaathiri sauti, wakasema no, hiyo na sauti ni vitu viwili tofauti. Mfumo wa sauti huko ni wengine, voice code. Hiyo ni mfumo wa tu wa chakula kula. Ni tatizo nalo kwa muda mrefu imekuwa inanitesa kidogo wakati wa kula, inabidi mpaka nisukumie nini, niwe na maji pembeni.
Kwa hiyo Da. Da.
Yaani sili kama mtu mwingine anavyokula kawaida.
Okay. Na hiyo operation umeplan kuifanya lini na ni hapa ndani inawezekana au inabidi usafiri nje ya nchi?
Yeah, nimeongea na madokta. Kuna dokta wangu mwingine yuko pale ni specialist, Aliniambia tunaweza hata Muhimbili sasa hivi wanafanya.
Okay.
Yeah, kwa hiyo pia kama ikitokea labda kama nikifikiria kwenda kufanyia nje, labda pengine India. Kwa hiyo nitajaribu kuangalia wapi, lakini sio kitu ambacho cha kutisha sana, kutisha watu.
Haikutishi?
No, yani ni tatizo dokta ambaye ameniambia ni kawaida.
Okay.
Yani linatibika au otherwise nitaendelea kula hivi hivi kwa tabu kwa maisha yangu yote. So ni tatizo ambayo inabidi tu nilitibie. Nafikiri tulikuwa tunaongelea, nilikaa Dubai nilikuwa na plan kukaa Dubai wiki moja, lakini ilibidi niendelee kukaa because nilipata daktari ambaye anadili na magonjwa hayo.
Okay.
Ya, na rafiki yangu mmoja anaitwa Lavender ndo alini connect na huyo daktari.
Kwa hiyo ndo ambaye mliongea naye? Oh, du.
Yes.
E bana, pole sana. Okay, right about now ngoma gani tena ingine ya pili na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma ya pili ni King Kiba Ali.
King Kiba.
Nakumbuka hii nyimbo zamani, first time ndo mimi nimeenda mara ya kwanza nimekula mwewe naenda UK. Tulikuwa tuna show na Ali na nakumbuka nilikuwa na nyimbo hiyo hiyo moja tu Nainai. So wakati tumeenda UK, Ali alikuwa ananisikizisha hiyo nyimbo My Everything.
Yeah.
Mimi sasa nikaona, mbona hii beat ka sielewi.
Eh.
Nikamwambia utaimbaje yani humu? Lakini baadaye nikagundua kwamba da, bana huyu jamaa yani kama anaweza kuimba, maanake ile beat ukiisikiliza yani ni beat fulani ngumu sana, inaweza ikakupa ugumu sana, lakini ukiona ugumu wa ile beat na jamaa ameimba kwa melody kali kweli, natural gifted. Kwa hiyo hiyo ngoma yangu ya nne ukiacha ya mama yetu Saida Karoli, My Everything ya Ali, au sio?
Okay, My Everything.
Gang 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 gang, hatari.
Yeah. Gang gang gang. Hatari sana. Okay. My Everything ya Alikiba kwenye record za The Playlist ilishawahi kuchaguliwa mara ya kwanza na Wema Sepetu, mara ya pili ilishawahi kuchaguliwa na Jokate, na mara ya tatu anaichagua leo OMMY Dimpoz.
Oya?
Hiyo ni record kwenye playlist, you already know. So you should know that.
Sikujua bwana.
Yeah, Wema Sepetu alikuwa wa kwanza, Jojo akawa wa pili, wewe leo umekuwa wa tatu.
Du.
Yes, back again kwenye show la Kibabe The Playlist, nipo na Waji na OMMY Dimpoz mpaka 8 kamili mchana.
Hivi Wajina hivi kwa nini mimi nataka nikwambie kitu kimoja leo.
Yeah. Yeah.
Sitaki niandike wakati pengine wewe uniandikie mimi wakati nimekufa, au wewe uandike wakati niandike wakati umekufa ndo nianze unajua huyu jamaa.
Yeah.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Katika watangazaji ambao wana passion na kazi yao, wanaipenda kazi yao, wako so proud na kazi yao, basi wewe ni mmoja wapo.
Damn, yeah.
Yaani unani-inspire mpaka natamani na mimi niache kuimba niwe mtangazaji.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah, thank you for that.
Ni kitu kizuri sana kwa mtangazaji kupenda kazi yake, umeelewa?
Appreciate, man. Appreciate, man. Appreciate, man.
Au tuseme kwa mtu yote, hata muuza mkaa, yani ukiwa unachukua mkaa lile gunia una amini unamvumiminia mtu huku unanyenyekea mtu mwenyewe, sasa bwana ule muuza mkaa kiboko bwana. Yani unavyokumiminia ule mkaa, umeelewa?
Na kesho narudi tena.
Mimi nafikiria ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo big up kwa hilo, na mimi naamini utaendelea kufanya vitu vikubwa sana na mapinduzi makubwa.
Thank you very much.
Kitu chochote cha mafanikio, make sio tu wewe una wewe mingoma kali, no, wewe mwenyewe mtangazaji mkali bro.
Inshallah. Yeah. Thank you. Thank you. I really like that. So boys and girls, ladies and gentlemen, by the way, kuongezea point yako hiyo, shout out pia kwa Mseto William Tuva, Samir pande za Kenya.
Ndio.
Wiki hii wamenitangaza kama mtangazaji bora wa wiki. So hiyo ni love kutoka Kenya.
Safi sana. Bana, hata nilikuwa sijui bro.
Kitu ambacho OMMY Dimpoz amekisema. So yeah, appreciate that. Sawa, last time wakati umekuja kwenye The Playlist nilikuuliza kwa nini video ya Kajiandae ambayo umefanya na Alikiba haipo kwenye channel yako, ipo kwenye channel ya Alikiba.
Shukran sana. Ndio.
Uliniambia ni kwa sababu Alikiba ana subscribers wengi, pamoja pia msigawe views and stuff like that.
Yeah.
Lakini mliniambia pia mna share revenue, mna share mkwanja na ili pia mje kupata faida zaidi.
Ndio. Yeah.
Imeshakulipa so far kufanya vile?
Of course wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo nafikiri wewe unaelewa kwamba YouTube kuna hela ambazo pia mtu unakuwa unapata na nini. Kwa hiyo so far kama unavyosema, yes, imetulipa na nini. Kwa hiyo yeah.
Okay. Watu wengi wanaona kama vile plan zimechelewa sana kuweza kumfanya Nadia blow up, aweze kutoboa ile kikubwa zaidi. Nadia amekuwa anafanya sawa, anaenda anatoa ngoma chupa kali nini under PKP, lakini ni kama vile Dimpoz haja invest sana kwenye PKP, labda watu waone ofisi, Hawaoni harakati mbili tatu nini. Hizo ni comments za mafans ambazo pia najua nayo sometimes huwa unasoma soma, sawa. So plan za PKP kuifanya iwe labda na unanielewa, kumfanya Ned pia naye atoboe, waone kuna wasanii wengine wamekuwa signed and stuff like that, zikoje now that pia uko na management ya Rockstar 4000?
Kufanikiwa kwangu mimi ndio kufanikiwa kwa Ned.
Definitely.
Umeelewa?
Yeah.
Alafu pia lazima watu wajue kwamba kuna swala moja ambalo watu ambao wengi hawajalifahamu ni kwamba kabla ya hapo mimi nimekutana na Ned tayari anafanya game. Umeelewa?
Yeah.
Kashatoa kama ngoma mbili tatu hivi.
Yeah.
Umeelewa? Yaani Ned naye ni kind of hustler na hustle. Umeelewa?
Yeah.
Lakini lazima wajue kuna utofauti pia Ned alivyoingia PKP. Umeelewa?
Yeah, aliingiaje?
Hata yeye mwenyewe anasema kwamba kuna vitu vilikuwa vinamuia vigumu kupata interviews nini na nini na nini.
Uh-huh. Yeah.
Lakini inawezekana Ned bado hajawa msanii mkubwa, lakini na imani sasa hivi Watanzania wengi wanamfahamu.
Mm-hmm. Yeah, definitely.
Umeelewa?
Yeah.
Watanzania wengi wanamfahamu. Kwa hiyo hata mimi nilichokuwa namwambia haina haja ya uharaka. Tunaenda taratibu.
Yeah.
Hakuna tunakowahi, industry ndo ile ile.
Mm-hmm.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa hivi anaweza kufanya interviews nyingi, umeelewa? Anapata show mbili tatu, umeelewa bwana?
Yeah.
Bado hazijawa nyingi, lakini anaendelea kujitangaza zaidi, na ni mtu ambaye ana moyo, na ukimwangalia kwamba ana push.
Yeah. Ana push.
Kwa hiyo hicho ndo kitu muhimu nachoweza kusema. Kwa hiyo tunajitahidi kadri ya uwezo, kwa sababu kama nilivyokuambia PKP sio lebo kubwa sana.
Yeah.
Na kuhusu mambo ya ofisi ni vitu vya kujipanga tu. Umeelewa? Vitu vya kujipanga.
Lakini plan zipo.
Of course plani zipo. Umeelewa bwana?
Yeah.
Kwa hiyo ni mambo ya kujipanga tu na imani huko tunakoenda pengine mwakani naweza tukawa na kila kitu. Sio lazima iwe labda ofisi nyumba nzima, ni unaweza ukawa na setup fulani hivi studio na nini na nini. Ni vitu ambavyo vinavipanga, kwa sababu kuna vitu vingine hata sasa hivi nikitaka kufanya naweza kufanya, lakini sitaki kufanya kwa sababu watu wanataka labda nifanye ili au nijionyeshe.
Unafanya kwa sababu ya time yako itakapofika.
Nitafanya timing itakapokuwa nzuri, usije ukaridhisha watu.
Yeah.
Je, wakati huu una nguvu ya kufanya hicho kitu au ukikifanya unaweza kukimaintain?
Yeah.
Hayo ndo mambo muhimu.
I like that. I like that.
Yeah.
Msanii mpaka kuingia PKP anatakiwa awe na vigezo gani?
The Playlist na OMMY Dimpoz inaendelea part 2. Subscribe kwa kubonyeza hapo chini kuendelea kuangalia interview hii na mastori kibao.
The playlist.